Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Amkeni Wakongomani. Mimi naitwa D Lomona. Usikose kutufuatilia mara kwa mara upate kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube, Facebook kama TikTok. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuja kuvizungumzia kuhusiana na ukosefu wa usalama DRC. Ni mambo mengi ambayo tunachukua nafasi ya kuzungumza kama Tanganyika TV. Kuna kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, baadhi ya wanasiasa bingwa tena madaktari bingwa wanalizungumzia kwenye upande wa pili, lakini wewe kama mtazamaji, mara nyingi kuna kile ambacho natamani kukizungumza, lakini kuna nafasi ambayo unayoikosa. Njoo Tanganyika TV, zungumza maoni yako na tutayapokea na kuzungumza na watazamaji wetu kile ambacho nachokizungumza kila wakati kupitia kwenye kipindi chetu cha Amkeni Wakongomani. Baadhi ya vitu ambavyo tutakuja kuzungumza siku ya leo ni baada ya kauli ya Denis Mukwege. Ni daktari bingwa ambaye anajulikana duniani, amewahi kuchukua tuzo ya Prix Nobel. Kuna kile ambacho amekizungumza Denis Mukwege. Amezungumza ya kwamba ana wasiwasi na kile ambacho serikali ilikitamka Ijumaa kwamba kusitisha mapambano ni kwenye upande wa serikali, lakini hajapata uhakika kutokea kwenye upande wa M23. Hapo ndo kuna wasiwasi wake. Akazungumza ya kwamba ana hofu kwa kile ambacho serikali ilikitamka, na huku bado kuna mikakati ya mikataba ambayo iliyofanywa, lakini hana imani na kile ambacho serikali alikizungumza. Akasema ya kwamba kwa sababu kuna kutokutekeleza mikataba ile ambayo iliyofanywa pande zote mbili, kuna kile ambacho walichokifanya, lakini ana imani, ana wasiwasi, pengine labda ana sababu ya kuzungumza ya kwamba anakosa amani na kuwa na wasiwasi kwa sababu M23 wao bado hawajaridhia na kutamka kwamba inawezekana kwamba wameacha kupambana. Mukwege ametamka hiyo kauli leo, amezungumza ya kwamba ana wasiwasi na kile ambacho kinachoendelea DRC. Wewe kama mtazamaji wa Tanganyika TV, nini ambalo unaweza kuliandika kwenye comment kupitia na kile hali ya ukosefu wa usalama DRC? Baadhi ya watu wamekimbia makazi yao, wamekimbia maeneo kwa sababu ukiangalia Goma, ukiangalia Bukavu na maeneo mengine mpaka sasa hivi bado ipo chini ya umiliki ya kundi la waasi la M23 pamoja na AFC wakiongozwa na Nangaa. Wewe kama mtazamaji wa Tanganyika TV, nini ambalo unaloweza kulizungumza? Maoni yako ni yapi na kile ambacho Denis Mukwege amekizungumza siku ya leo? Ni mengi ambayo yapo, pengine labda na maoni yako ambayo unaweza kuzungumza kwa sababu ya serikali na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Unaweza kuandika kwenye comment, tutapokea maoni yako na baada ya hapo tutakuja kuambia kile ambacho kipo kwa sasa. Kuna jambo lingine ambalo lipo linaendelea kwa sasa hivi DRC. Pengine labda mtazamaji, kuna kile ambacho unaweza kukizungumza kupitia wazalendo. Serikali ilikuja ikazungumza ya kwamba ile ni jeshi la akiba. Baadhi ya watu wakawa wanauliza maoni kwamba hili ni jeshi la akiba, lakini pengine labda hakuna makubaliano, hakuna uhakika wa kiundani na kutambua kwamba hili ni jeshi ambalo wamekubaliana na serikali. Je, ikiwepo labda serikali itakuja kuwatelekeza baadaye, itakuwaje hapo baadaye? Itakuwaje endapo serikali itakuja kuwatelekeza? Lakini kuna hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Tumeona baadhi ya viongozi wa kizalendo pamoja wakifanya mikutano na wakizungumza na wanajeshi. Kuna yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Wazalendo wamehakikishiwa kupokea mishahara na tumeona Jenerali Amuri Yakutumba akitangaza dau lile ambalo wanajeshi wa akiba kila mmoja atakuwa analipokea ni dola 325. Wamelitangaza baada ya kufanya vikao na baadhi ya wazalendo wale ambao wanajitolea kupambania nchi na udongo. Wewe kama mtazamaji, Nini ambalo unaweza kulizungumza juu ya hili ambalo serikali kuhakikisha ya kwamba pia wazalendo wanaingia kwenye mifumo ya kupata mshahara? Una maoni gani kupitia hili ambalo linaloendelea sasa hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Je, kupitia mishahara ambao wameanza kuipata watakuwa na motisha wa kupambana zaidi? Aidha kuna yale bado huu mshahara haujawatosha? Wewe kama mtazamaji wa Tanganyika TV, kuna kile ambacho labda pengine una maoni unaweza ukazungumza. Una kile ambacho unaweza kukitamka kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nahitaji watazamaji wa Tanganyika TV msikose kulichangia. Serikali ifanye nini miundombinu yake ili kuhakikisha kwamba wanajeshi wanapata mishahara njia iliyo sahihi? Kwa sababu kuna kauli ambayo niliona Jenerali Amuri Yakutumba amesema ya kwamba haipendezi na haitakuwa ni vizuri mwanajeshi akipata mshahara wake aende akajiunge na familia yake, aende akasherehekee pengine labda mshahara. Serikali ifanye mchakato gani kwenye mifumo ya upatikanaji ama mishahara? Pengine wafanye nini serikali hii ya kutoa kwenye mishahara mikononi? Aidha wangejitahidi wafanye hata pengine wafungue labda akaunti za benki. Serikali ingefanya hatua gani? Wewe kama mtazamaji wa Tanganyika TV, kuna kile ambacho unaweza ukakizungumza. Usikose kutufuatilia mara kwa mara kupitia Tanganyika TV kila wakati, lakini usisahau kusubscribe account yetu kama Tanganyika TV kupitia YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Fuatilia kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upate kuelewa na kupata habari zile za undani. Mimi naitwa Dilo Mona, wacha niseme bye bye.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.